Kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unatakiwa ukae muda wote umlilie Mungu, umuombe Mungu kwa sisi bado sisi ni vijana. Sawa? Usiku mwa nafsi bitaqullah. Na isii nafsi yangu na kuzisii nafsi zenu juu ya kumcha Mola. Tubadilike. Tusiwe hivyo, sawa?
Sawa. Sawa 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 ustazi.
Sawa, tumekuelewa ustazi.
Kwa jamani, huu muda ni wa dhuhuri, inatakiwa tuwepo msikitini mapema sana tusikilize mawaidha. Mimi naenda kuwazini, naenda kupiga azana.
Sasa shehe, wapi sasa shehe?
Nawahi msikitini, twendeni.
Ah, unaye msikitini?
Shehe.
She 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 she.
She.
Semeni nini? Nikwambieni kitu.
Eh.
Alichokiongea yule shehe, mimi nimekipenda sana kwa sababu wakati huu na umri tuliokuwa nao ndo wakati wa kuitafuta pepo. Wakati ndo huu, tusisubiri uzee ndo tuje kubadilika.
Ah, kweli kabisa.
Tuitafute pepo tukiwa umri huu. Jamani, ngoja kwanza nikajiandae, nika nani yale maneno maana yameniingia
Ah, inshallah inshallah. Inshallah.
Basi sawa sawa sawa.
moyo jamani. Poa jamani.
Haya.
Ngoja niende nani huko. Masjid kidogo.
Mauno, Mauno.
Astakafula, astakafula. Usiniite Mauno, niite Aliostaz Maalim Darwesh Hassan.
Mambo.
Na jamani, mwezi mtukufu wote mambo, sema asalamu alaikum.
Mzima.
Mzima.
Nikwambie kitu Mauno. Yaani nimefika hatua sijiwezi. Yaani sijiwezi kabisa. In short, yani kwa ile jibu lako nimeamua tu nikukubalie.
Ina lillahi wa ina lillahi rajiun. Hivi Mariamu, wewe hujaona mwezi mwingine yote mpaka mwezi huu mtukufu, mwezi wa Ramadhan, wewe unakuja kweli kuniletea jibu? Kwa nini unataka kunitia kwenye majaribu jamani, eh? Mbona tunataka tutiane kwenye moto jamani, moto wa Jahannam? Kwa nini tutapiana mitihani hivi?
Kwani kuna nini?
Kwani kwa nini wewe huoni mwezi mimi nipo kwenye swaumu, unakuja kuniambia habari hizo?
Ah, kwa hiyo niondoke?
Yaani Mariamu wajua mambo mengine yani. Naenda bwana, nenda bwana. Mimi huwezi kunitia kwenye moto. Unitie hivi kwenye zahama, unitie kwenye zahama, nipo kwenye swaumu.
Maana leo nimekuja ni yani chochote kile tunataka kufanya tufanye, yani nimekubali kwa chochote kinachotokea.
Lakini Mariamu sasa ungejifikiria kidogo mambo gani haya jamani tena, eh? Kwa maana wewe ndo unataka uondoke.
Ndio. Ndio. Niende.
Sasa nani?
Nipite.
Naona hivi hivi. Naona hivi. Sio kama nitasalimika hivi hivi motoni. Msiba huu.
Na kesho tena eh.
Eh? Ah bwana wewe. Tutaangalia, mimi nipo kwenye swaumu ujue. Nenda.
Haya.
Sawa.
Weshe.
She.
Weshe. Weshe. Shehe wangu, jinsi ulivyo, reaction yako ilivyo, umetupa mawaidha mazuri, muda si mrefu, hata nusu saa haijaisha, tunakuja tunakukuta namna hii. Shehe wangu, hivi ni kweli shehe? Hapa ndo umekuja kuazini mchana kama unakuja kudhini na mtoto wa kike, na unajua mwezi wa toba, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kutubu, mwezi wa thawabu.
Yaani shehe, mimi nilijua jinsi ulivyotupa pale mamlaka mazuri na kutufundisha mambo mazuri, unaona? Nikajua kwamba sisi tunatubadilisha vijana wako, kumbe ndo wa kwanza kutupotosha sisi. Unaona? Umoja hapo unaonekana, ila Mwenyezi Mungu kila mtu kamfungia kamera. Kwa hapo umeonekana hamna ulichokifanya hata kimoja.
Hao ndio wale wanaosema kwamba wamevaa ngozi ya kondoo kumbe chui. Eh? Shehe wangu, sikutegemea kabisa.
Ah, ase shehe, mimi siamini. Yaani wewe moja kwa moja motoni wewe.
Fateni maneno yangu, msifate matendo yangu. Breaking news.
Ha? Weshe, weshe.
Imekuwa tena?
Semeni nini? Alichokiongea mimi nimekipenda sana. Kwa sababu wamesema kwamba Kila nafsi itaonja umauti na kila mtu anakufa kwa madhambi yake. Sijui mnaelewa vizuri
Sasa
Sisi tunaelewa.
kwamba maneno aliyoongea ni mazuri, tuyasikilize maneno yake, lakini tusifate matendo yake.
Kweli.
Jamani, sisi twendeni, sisi ndio wenye maamuzi, lakini pia tubadilike, tusimfuate. Hii Ramadhani anakuja kufanya vitendo kama hivi, ndio anatupeleka motoni hawa.
Kweli shehe mkubwa yule.
Kweupe kaa tishu.